Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ni siku pia njema ambayo Mungu ametupatia siku ya leo. Mungu akubariki sana ambaye umekuwa mwaminifu kusikiliza vipindi hivi vya kila siku asubuhi. Haijalishi muda unaosikia, kwa sababu kuna watu wa mataifa wakati wengine wanasikiliza asubuhi, wao wanasikiliza jioni au muda wote ule, lakini cha muhimu ni kulishika ili neno ambalo Bwana amelileta. Unajua, kila siku Bwana anapokupa asubuhi, yani ile unaamka tu unajikuta wewe ni mzima, ni zawadi kubwa sana. Mungu anapokuamsha mzima, kuna vitu vitatu ambavyo Bwana anakupa favor. Cha kwanza, amekusamehe dhambi. Ungekufa usiku, yawezekana unaweza ukaniambia mbona niliomba msamaha jana usiku. Ungekufa na ungeenda jehanamu tu, hata ungeomba msamaha, kwa sababu kuna ndoto ulizokutana nazo, shetani anakufanya kutenda dhambi hata kupitia ndoto zako. Lakini akakusamehe Mungu akakupatia nafasi. Kitu cha pili, baada ya kupatia nafasi, amekupatia kutengeneza. Anamwambia yule mwanamke, nenda na usitende dhambi tena. Ni kitu cha pili ambacho Bwana huwa anakufavor kwa kukupatia pumzi ya uhai kila siku. Anakufavor ya kwamba, ya kwanza nimesema anakusamehe dhambi. Lakini cha pili anakupatia favor ya kutengeneza. Unatengeneza nini? Unatengeneza maisha yako na yeye. Yaani kama jana kuna sehemu ulifeli, leo usifeli. Haleluya. Kama jana kuna sehemu ulienda kinyume, leo usiende kinyume. Lakini cha tatu anachokufeva Mungu kwa kupatia pumzi ya uhai asubuhi, anakupatia kitu tunachoita kutengeneza mambo ya nyumba yako. Kama alivyomwambia yule mfalme kwamba tengeneza maneno ya nyumba yako, sababu kufa utakufa. Kwa hiyo Bwana anapokuamsha nakwambia wewe bado ni maiti tu unatembea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, tengeneza mambo yako, yao mambo ya nyumba yako, ujue nita manage aje siku yangu ya leo ili nipate hiki, nipate hiki kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu. Una favor ya kutengeneza maisha yako vizuri, huduma yako. Jana sijahudumu vizuri, nilifanya, nilikosea hapa. Leo una favor kama Mungu amekupatia asubuhi, yaani amekupatia favor ya kutengeneza kile ambacho unatakiwa ukitengeneza. Haleluya. Kwa ni faida tatu ambayo Bwana amekupa katika kukuamsha na kusamehe dhambi, cha kwanza, lakini cha pili anakupatia kutengeneza na yeye, lakini cha tatu anakupatia kutengeneza maisha yako mwenyewe. Ndio maana kila unapoamka usifanye mambo kama uliyofanya jana. Amekupa siku mpya. Bwana anasema anafanya jambo jipya. Kwa jitahidi leo hii ulioamka ikawe jambo jipya kwenye maisha yako. Hebu tuombe nikuletee neno la leo. Baba, nakushukuru kwa zawadi ya uhai ambayo umetupatia. Asante Bwana kwa sababu tena leo utaenda kusema nasi maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Natangaza tu kufungua masikio na akili ya mtu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Na leo tunatoka katika kitabu cha Mhubiri sura 3. Ambayo anasema Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza, tutaanzia hapo mstari wake wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Narudi hapo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ukishuka mstari unaofuata inasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Hatashuka mpaka 8 hapo. Lakini tunachodili nacho ni tu sura inayosema, mstari unasema wa kwanza ambao kwa kila jambo kuna majira. Yaani niishie tu, kwa kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Neno langu la asubuhi ya leo linasema, ambao Bwana alinipatia, alikuwa anifundisha kwa nini watu wengi wafanikiwe. Kuna watu wafanikiwe kwa sababu gani? Mimi najua wameshafundisha watu wengi, hata mtumishi wa Mungu Esther Masanja TV wanaomfuatilia amesema sana kwa sababu gani watu wafanikiwi. Kuna vitu vingi ikiwemo dhambi. Dhambi, Biblia katika kitabu cha Isaya inasema kwamba mkono wangu si mfupi, lakini dhambi zenu zinasababisha nisitende, mkono wangu ukawa mfupi. Ama sikio langu sio zito, lakini ni dhambi zenu. Kwa hiyo dhambi ni kifungu mojawapo kinachosababisha mkono wa Bwana usitende. Hata kwenye hiyo ni kitu cha kwanza, dhambi. Kitu cha pili, katika kitabu cha Yakobo anasema mnaomba na mpati, hatujibiwi yale maombi, yani hatujibiwi kwa kile tulichokiomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Niko hapa kukwambia ya kwamba kuna vitu na haupati kwa sababu unaomba vibaya. Unaomba kwa ajili ya tamaa yako. Hiki kitu mtumishi wa Mungu Ana alipogundua Alikuwa anaenda naomba Mungu nisaidie, huyu Penina ananidharau sana, yeye kaza mimi sijazaa kwenye ukewenza. Kwa ukinipa mtoto nitamuonesha, ukinipa mtoto atanifuta machozi mimi. Unaelewa? Anasema atanifuta machozi mimi. Kwa hiyo anatafuta cha kumfuta machozi, cha kumfuta aibu. Mungu hayupo pale ili akufuta aibu, na akupi kitu cha kufuta wewe aibu, lakini anakupatia kitu unachokistahili na kinamletea faida. Siku Hana alipoenda akasema hivi, Mungu ukinipa mtoto mwanaume nitamleta kwako. Kumbuka ndio siku Mungu alipompa mtoto. Unaelewa? Kwa alibadilisha akaanza kuomba vizuri, kuomba tena vibaya. Unaelewa? Kwa kuomba vibaya pia ni mojawapo ya kitu kinasababisha Mungu asitende kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kuwa mtu wa kuangalia hiki kitu nakiombaje. Huduma ndio naomba Mungu nisaidie, huduma yangu iwe kubwa. Okay, katika huduma yako kuwa kubwa kuna kitu gani utampatia Mungu? Nisaidie nipate kazi. Katika kazi kuna kitu gani Mungu atafaidi? Ndio nisaidie TV zangu, nisaidie vitu vyangu viwe vikubwa na mimi ground nitafutwe. Katika kuitwa, naitwa nikaoji watu, naitwa nikahubirie watu, naitwa nikafanye kazi fulani, Mungu anafaidi nini? Ndio hapo tumeomba vibaya. Lakini tukiomba ambako si kwa tamaa zetu, na Mungu atatupatia. Hiyo ni kitu cha pili kinaweza kusababisha Mungu asijibu. Lakini cha tatu pia anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1, itakuwa utakaposikia na kutenda na kufanya maagizo ninayokuagiza leo, anasema utabarikiwa kutoka hapo, uingiapo, kapu lako la sadaka. Kwa kuna majibu katika pia kumheshimu Mungu na kufanya kile anachokuagiza. Kwa kitu cha tatu, hatushiki maagizo ya Mungu. Haleluya. Hatushiki maagizo ya Mungu. Tunaposhika, Mungu ni mwaminifu. Lakini leo nilienda kinyume na haya maneno. Sio eti nilienda kinyume, niseme nimeenda kinyume, lakini nimeongezea. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha kinachosababisha watu wengi hawafanikiwi. Watu wengi hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Kitu kingine, ukiachana na dhambi, ndio inawezekana pia wewe dhambi uzitendi tena, upo right, lakini kuna kitu, hiki kitu jitahidi unisikilize. Naishia hapa, lakini taka sana kunisikiliza, nitakiendeleza kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema kwamba tunaomba na tupate sababu tunaomba vibaya. Baba, tusaidie kabisa, tuwe watu wa kuomba sawa sawa na mapenzi yako. Neno lako tena linasema sikio lako sio nzito wala mkono wako si mfupi, lakini dhambi zetu Baba, natangaza ukatusaidie kuishi maisha matakatifu ili tukajibiwe kwa kila tunachokiomba katika jina la Yesu Kristo. Ukatupatie kushika sheria na amri zako kama ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anavyosema. Na mnatangaza katika jina la Yesu Kristo, ukatuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, ukatubarikie. Amen.